Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tarafani na jijini Uvira. Hapa tupo katika kata ya Rugenge ambako unaona watu wakiwa wako wengi katika mkutano huu wa hadhara ambao umeandaliwa na Maître Tuye Kaindo Francois, akiwa ni makamu wa kwanza federal wa chama tawala UDPS katika section ya Sud Kivu, Uvira mpaka kuelekea Fizi. Maître Kaindo Francois alikuwa na mambo mengi sana ya kuzungumza na wananchi, ikiwemo matatizo ambayo yako yanawakabili wananchi wa kata ya Rugenge, pia wananchi wa maeneo ya Kavimvira na Uvira kiujumla. Nitakachofanya ni kwamba nikupe nafasi uweze kusikiliza hotuba yake akiwa anahutubia watu. Pia kulikuwa kuna kipindi cha maswali na majibu na aliweza kujibu baadhi ya maswali na mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Nitakachofanya wewe endelea kuangalia Baraka1 TV, usikose kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi ni Rajab Kisa Kabonga. Tuko Instagram, TikTok, pia tuko na Facebook. Unaweza pia tembelea www.baraka1tv.com.
Kama mnataka tu wako siku mbili, siku tatu, tuwe chonjo. Hapana kia kudanganyiwa hapa. Wanararondo niliwasifia kwa kazi wanafanya. Na naambiaka wa 05 na wa chef de quartier na wa chef d'avenue wanapasha kuheshimia Wanararondo. Wanararondo, kama kuko chef de quartier, kama kuko chef d'avenue, kama kuko chef 05 mwenyeko na watatizo, tutawachia namba. Hapa niko na mtu ya usalama wa gouvernement provincial iko hapa. Tutaenda na manimero ya Wanararondo. Kama wanawatatiza na mko mnasaidia nchi, ni lazima tusukumane nao hapa Uvira. Hatuwezi kuachilia watu wanajitolea, watu wanajitolea, watu wanajitolea kutuchunga. Si wao uko na fuisha mwako, mwenzako uko nalala nje, kisha nataka tena kumtatiza. Tuye iko na besoin ya watu wa kumtilia sauti. Waona kia kuwaua maiwe ndio atatilia sauti. Tutaangaliana na huyo mtu. Tunapaswa kufuatilia huyo mtu. Sisi kama government national na gouvernement ya Bukavu tunapaswa kufuatana. Tutaacha namba hapa juu zile swali siku. 05 andike, utaambia kolege wako wa pense. Nasikia mapolisi wanatutesa juu ya kulomba maseki mili kwa rolma. Kutafuta wale wasoda. Kama wale wa polisi wako wawabadilishi. Yaani uko nataka kusema wale wa polisi watu wasijarole basi vote rais. Sasa lazima tumtafute kuliko wasikia kuvote rais wangu mimi Felix Antoine Tshisekedi, omwe nianze kusukumana naye. Sheria naijua, sheria naijua, tunaiona hapa. Pouvoir ya leta niko nayo, ya ministère niko nayo. Donc ile point nilikuwa fasi moya kwa kusaidia. Mmoja alibuyabuya, niliita komanda wake, nimwambia tuma basoda wawili, niacha na wakokolesha. Secrétaire wetu wa Kinshasa ambao tunatumia maraport, Auguste Kabuya anasema kwenyu tuko tunafuatilia. Na hiyo barabara walipatia projet ya EAC. Lakini sisi tuko tunawaambia EAC itatukawiza. Itatukawiza. Sisi kama wagombania wenyu tunataka tuone barabara. Walituambia wako na, unajua ndasema wenye wananiambia, wako na fununu tatu. Wako na projet ya kutoka Nyangezi kushuka mpaka huku. Niliwaambia ile iko mbali. Wako na projet kutoka Kamanyola kushuka mpaka Fizi. Nikamwambia shie kama watu wa tulisema sana kwa radio tuchukue pouvoir. Na leo tuko ku pouvoir. Mimi naweza kupenda kabarabara kwanza kaanzia hata pale ku Burundi, hapa ku frontier, kakuye kwanza ka kidogo kanakata. Hatutafurahi wa ndugu. Mama, baba, kijana, karta uko nayo sichezeshe. Karta utapata au haujapata utapata kesho, sichezeshe. Ichunge na makini. Iko kama vile una dola yako, ile karte ina dola. Muliona wenye batu bali batu bana bakoliji ya bila bandu kubusha. Ni ile karte uko nayo.
Yuva bayuva zene batuye bajigira mitingi hano niyo karte siku za kuogota zisibadilike, na ndio maana tuko hapa leo Uvira pa mkata ya Rugenge ili tuambie wa mama zetu, wa baba zetu, wa ndugu zetu vijana, wafulana kama wasichana, tuchukue makadi ili tuheshimishe mkataba wa seni ya kujiorozesha. Kwa nini sifanyike? Tulifanya uchaguzi ambao uliopita, ulijua kuna wa sehemu fulani hawakuchagua, lakini rais tunamnukulu Rais Felix Tshisekedi mwenyewe alisema kwenye tafikia dakika hizo atakuwa ameshamaliza. Na kwa kuungana na sisi wote, sisi wakaaji au sisi Wakongomani, tukimuunga mkono vita itaisha na kote tutakuwa tumeshachukua makadi na tunachukua na tunafanya uchaguzi bila tatizo yoyote. Na ninaamini mimi kama ni lazima twende kwenye uchaguzi ili wasizanie kama sisi chama tawala tunapenda kujongea.